بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulisoma قبل الوفاة بدع الجنائز، tukasoma qabla alwafah tukaumaliza mlango huo. Baada alwafah ndio mlango ambao tutauanza leo insha Allah taala. Anasema rahimahullahu taala, baada alwafah, yani uzushi unaopatikana baada ya kufa. La sita au suala la sita, qaulu shia, ni kauli ya Shia. Wamesemaje mashia? Wanasema al-adamiyu yanjusu bil mauti illa al-ma'sum. Al-adamiyu, mwanadamu yeyote, yanjusu bil mauti, kwa kufa kwake hugeuka kuwa ni najisi, anakuwa ni najis, mayit najis, illa al-ma'sum, isipokuwa maasum aliyekingwa na kukosea. Na wao wanaitakidi wanaokingwa na makosa ni maimamu wao 12, wasiokuwa maimamu wao si maasum. Na Ahlu Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba maasum ni manabii, ni mitume wa Allah na manabii alayhimus salam. Asiyekuwa mtume basi yeye si maasum, awe ni khalifa Abu Bakar as-Siddiq au Umar al-Faruq au Uthman bin Affan au Ali bin Abi Talib au al-Muhajiruna wal Ansar. Kila mmoja katika wao wanapatia na wanakosea, kwa kuwa ni wanaadam. Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun, kama ilivyokuja hadithi. Kwa hiyo wao wanaitakidi maimamu wao 10 hawakosei, na sisi tunaitakidi kwamba wanakosea, maimamu wao wanakosea. Kwa maana kila asiyekuwa imam katika maimamu 12 basi maiti yake ni najis. Washahidu wa man wajaba qatluhu faghtasala qabla qatlihi faqutila lidhalika as-sabab bi'ainihi, na ambaye si najis, washahidu, na ambaye amekufa shahidi, kwa wao sio najis mashia. Waman wajaba qatluhu, na yule ambaye kuuawa kwake kumekuwa ni wajibu, amewajibishiwa umauti, afe auawe. Faghtasala, huyo aliyewajibishiwa kifo akaoga, kabla katli, kabla ya kule kuuawa kwake. Mathalan akasema jamani, niacheni fursa kwanza nikajimwagie maji, akaenda akaoga. Kwa huyu ambaye alitakiwa auawe akaenda akaoga kabla ya kuuawa kwake. Fakutila, kisha baada ya kuoga akauawa. Lidhalika sabab biainihi, lakini kwa sababu hiyo tu ya kifo, huyu ndiye ambaye hawi najis kwa mujibu wa Shia Jaafaria. Undhur alhadithi min almas'ala, tazama hadithi ya pili katika mas'ala 31. La sita katika mambo ya bid'a, ikhraju alhaidhi wan-nufasai wal-junubi min indihi, kumtoa mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifas, mwenye damu ya ujusi, yani damu inayomtoka mwanamke baada ya kujifungua. Mashafii wanaita damu ya ujusi, wale mashafii Wazee wa kimwambao, mashekhe wa kimwambao hutafsiri an-nufasa wanaita damu ya ujusi, an-nifas damu ya ujusi. Waljunub kadhalika kumtoa mwenye janaba awe wa kike au wa kiume, min indihi, kutoka mbele za mayit, kwa maana akishafariki aliyefariki, kama katika nyumba hiyo kuna mtu ana hedhi anatolewa. Wenye hedhi watoke, wenye hedhi watoke, wenye nifasi watoke, kila mwenye janaba asikae hapa. Haya ni katika mambo ya bid'a. La nane katika mambo ya bid'a, tarku shughli mimman hadara khuruja ruhi almaiti hatta yamdi alayhi 7 ayyam, mtu kuacha kujishughulisha yule ambaye hadara khuruja ruhi almayit, alikuwepo alihudhuria wakati wa kutolewa roho ya mayit, kama ana shughuli zake, afanya biashara, mkulima au kadha, lakini ile siku alipochukuliwa roho mayit alikuwepo, huyu anatakiwa aache shughuli zake. Kama na maduka asiende kufungua maduka. Kwa nini? Alikuwepo ile siku marehemu anakata roho, huyu pia alikuwepo wakati ule. Kwa hiyo kama ulikuwepo wakati mayit anatolewa roho, basi wewe usifanye shughuli zako hata yamdhi alayhi 7 ayyam, mpaka zimpitie siku 7. Kwa hiyo wiki nzima hakuna shughuli. Haya ni katika mambo ya bid'a yanayofanywa baada alwafa, baada ya kufariki kwa mayit. La tisa katika mambo ya bid'a, i'tiqadu ba'dihim, ni kule kuitakidi baadhi yao, baadhi ya watu, anna ruha almayit tahumu haula almakani alladhi mata fihi, kwamba eti roho ya marehemu, roho ya mayit, tahumu haula almakani alladhi mata fihi, huzunguka, tahumu kwa maana taduru, huzunguka, haula almakani alladhi mata fihi, pembezoni mwa ile sehemu aliyofia. Inabaki roho hapo ikiwa inazunguka zunguka. Hili nalo ni katika mambo maneno ya bid'a. Usahihi ni kwamba kama ni mtu mwema roho yake inapelekwa wapi? Peponi. Dalili kwenye Qur'an au katika hadithi? Huna. Allah atakupa. Ya kumi, ibqa'u, la kumi katika bid'a, ibqa'u sham'a 'inda al-maiti lailata wafatihi hatta as-subh. Ibqa'u sham'a, kubakisha mshumaa ukiwa unawaka mshumaa, 'inda al-mait, mbele ya mait au sehemu aliyopo mait, lailata wafatihi, ule usiku wa kufariki kwake, hata subhi, mpaka ifike asubuhi. Kaekewa mshumaa unawaka ule mshumaa mpaka asubuhi. Hili nalo katika bid'a, sababu maiti hanufaiki na ule mshumaa. La 11 katika bid'a, wad'u ghusnin, wad'u ghusnin akhdara fi al-ghurfati allati mata fiha. Al-ghusn tawi, wad'u ghusnin akhdara, kuweka tawi la kijani, tawi, kata tawi la mti bado liko katika hali yake ya ukijani, jani mbichi, Fil ghurfati allati mata fiha, katika chumba alichofia mayit. Ameshakufa basi ekeni jani. Yako mambo mengi sisi tunayaona, hususan katika masala mazima yanayohusu mazishi. La 12, qira'atu alqur'ani 'inda almayit hatta yubashara bighaslihi, kusoma Qur'ani kwa anayekata roho. Hapa mayit ni mtu anayekata roho, lakini hapa kusudiwa mait alishakufa, sababu kuna tofauti baina ya mait na mait. Qira'atu alqur'ani 'inda almayit hatta yubashara bighaslihi, kusoma Qur'ani kwa mayit mpaka pale watu watakapobashir suala la kumuosha. Kwa kipindi bado hajaoshwa watu wanasoma Qur'an. Haya tunayaona katika majumba. Jamani, someni Qur'an, watu watasoma Qur'an, zinagaiwa juzuu, hasa akina mama wakiwa wanamuosha au wanatarajia kumwosha maiti wa kike wanaokuwa katika nyumba ya marehemu, watu wanasoma Qur'ani mpaka ufike wakati wa kuoshwa kwa maiti. Yote haya ni katika mambo ya bid'a. 13, taqlimu adhafiri almaiti wa halqu anatihi. Taqlimu adhafiri almaiti, kukata kucha za maiti. Wale waoshaji wakawa wanamkata kucha, haifai hiyo, ala hilo halipo kisharia. Taqlimu adhafiri almaiti, kukata kucha za mayit, wa halqu anatihi, na kunyoa nywele za kinenani. Alaana kinena, wa halqu anatihi, na kunyoa nywele za kinena. Haya ni katika mambo ya bid'a. Pamoja kwamba baadhi ya ahlul ilmi wanaonelea kwamba si vibaya ukampunguza sharubu mayit, si vibaya kama utamkata kucha mayit. Wamelisema hili baadhi ya ahlul ilmi kwa hoja ya kwamba hili la kukata kucha na kupunguza sharubu ndani yake hupatikana kamalu nadhafa, ukamilifu wa usafi kwa mtu aliyekuwa hai. Sasa kwa maiti naye pia yatakikana apatwe na hali ya ukamilifu wa usafi kama ambavyo aliyekuwa hai hupata ukamilifu wa usafi. Lakini hili halikuafikiwa na wote katika wanawazuoni, halikuafikiwa hili. Baadhi wanasema hili ni katika mufradat madhhab alhanabila, kupatikana katika madhhabu za mahanabila. Hili hupatikana katika madhhabu za mahanabila kama ilivyokuja kwenye kitabu chao Al-Insaf fi Ma'rifati ar-Rajih min al-Khilaf. Kitabu chao hiki tegemewa katika madhhabu ya Hanabila, kitabu Al-Insaf fi Ma'rifati ar-Rajih min al-Khilaf cha mwanawazuoni Abu al-Hasan Al-Mirdawi. Al-Mirdawi mwanawazuoni wa karne ya 9, mwanawazuoni wa karne ya 9 rahmatullahi alayhi. Lakini jumhur ya ahli al-ilmi wakiwemo Mashafi'i, jumhuri ahli al-ilmi wao wanaonelea kwamba mtu mayit hakichukuliwi chochote kutoka kwake. Ash-Shawafi' wal-Hanafiyya na sehemu katika Maliki kama sio wote wanaonelea kwamba la yu'khadhu minhu shay'un, hakichukuliwi chochote kutoka kwa mayit, si nywele, si kucha, wala si kadhaa. Kwa nini? Wakasema hivyo ndivyo lilivyokuwa jambo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna nukuu yoyote kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam wala kutoka kwa yeyote katika masahaba kwamba walilifanya hili. Na lau lingelikuwa jambo hili ni mashruu', lipo kisharia, basi angelilikokoteza na kulihimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakayasema haya Kama walivyosema kwamba maiti hana haja ya kupunguzwa sharubu. Wampunguza sharubu ili iwe nini? Wamkata kucha zake ili iwe nini? Huyu tayari achukuliwa apelekwa katika udongo, atakuja kuliwa na wadudu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuyafanya haya kwa maiti. Tumesema hizi ni katika mufradati za madhehebu ya Al-Hanabila. Ndio maana akasema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akasema waqassu sharibihi fahadha hasan, kumpunguza masharubu marehemu hilo ni jambo zuri. Alipoulizwa hukumu ya kupunguza masharubu na kukata kucha, akasema wa amma halqul ana, ama kunyoa nywele za kinenani, fala wajha la wala hajata ilayhi. Kwa hiyo akapinga suala la kunyoa nywele zake za siri, sema hili hakuna wajihi wa kufanya hilo na wala hakuna hitajio la kulifanya hilo. Haya ameyasema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika majmuu fatawa yake na maqalati mutanawwi'a dhahir. Lakini al-Imam al-Albani rahimahullah na wengine katika jumhuri, tumesema hii ni mufradat madhhabu al-Hanabila. Kwa hiyo tumewatoa al-Shawafi', tumewatoa al-Hanafiyya, tumewatoa al-Malikiyya na tumewatoa ahlul hadith kama vile al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yeye hakubali madhhab, yeye asema madhhabu yake ni madhhabi ahlul hadith. Sawa. Kwa al-Imam al-Albani rahimahullah alipoulizwa swali kama hili kuhusiana na kukata kucha za mait, kadhalika kumpunguza sharubu na kunyoa nywele zake za siri alana, pale alipoulizwa kwamba je, ikiwa nywele za mait au sharubu zake au nywele zake za siri zimekuwa ni ndefu kiasi kwamba zatia dosari, yafaa kuzipunguza? Akasema katika maneno yake, awalan hadha la asla lahu fi sunna, jambo hili halina asili katika sunna, na kukata kucha za maiti, kupunguza sharubu za maiti, kumnyoa nywele maiti, hili halipo katika sunna, halina asili. Anasema ama masala ya kumnyoa nywele zake za siri, anasema litawezekanaje kujua urefu na ukubwa wa nywele zake hizo au ufupi wake? Yani mpaka useme kwamba nataka nimpunguze, umezionaje? Utaulizwa hivyo. Kwa nini? Sababu haramu kumtazama maiti sehemu zake hizo. Sheikh Albani anasema hivyo, wa kaifa yumkinu ma'rifatu tuli al'ana, itawezekanaje kufahamu urefu wa nywele za siri au ufupi wake? Hilo haliwezekani illa bil ittila'i alaiha, isipokuwa mpaka upekenyue, ufungue, uangalie. Wadhalika ittila'u ala ma huwa muharram, na kumfunua kumtazama huko ni jambo la haramu. Ndio maana tulisema kwamba muoshaji pamoja na kwamba anamuosha haruhusiwi kutazama sehemu nyeti za maiti, haramu. Tufahamiana vizuri hapo, haramu. Hapaangalii kule, hakutazami kule, si maiti wa kike wala maiti wa kiume. Kisha akasema Sheikh Albani rahimahullah, thumma idha faradna anna hunaka tul, kisha tukijalia kwamba kweli katika nywele zake za sehemu hizo za siri kumerefuka, kumerefuka nywele ndefu, yushiru bi anna almaita kana mukhalifan lisunna, hilo litajulisha kwamba marehemu huyu alikuwa anakwenda kinyume na sunna, kafanya jambo ambalo si la sawa sawa. Kwa nini ameacha kichaka chake kikarefuka? Maiti huyu huleta shuur na hisia kwamba kana mukhalifan lisunna, Alikuwa anakwenda kinyume na sunna allati jaa fi hadithi Anas, sunna iliyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Qala, amesema Anas, waqata lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi qass al-adhafir wa natf al-ibt wa halq al-ana 40 yawma. Ametuwekea muda sisi mtume wa Allah, mtume katuwekea kikomo, katuwekea wakati sallallahu alayhi wasallam wa kukata kucha na kunyofoa nywele za makwapa na kunyoa nywele za kinenani 40 yauma. Wakati aliyotuwekea ni siku 30 na siku 10, siku 40, mwezi na siku 10. Kwa maana kwamba umeshughulishwa, umebanwa kadha, huna wakati, huwahi, hudiriki, basi zisivuke siku 40 hujafanya usafi wa mahala hapo. Sasa mpaka zikawa zimerefuka, huyu mwashaji ameziona, ni wazi kwamba maiti alikuwa ana khalifu sunna aliyoiweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa kila kitu Uislamu umekikia taratibu zake. Kucha ni sunna kukata siku ya Ijumaa kila wiki, kata kucha. Tupo hapo. Kwa maana zitafika siku 40 hujakata kucha? Hazifiki. Kwa hiyo ukikata kucha kwa wiki, ina maana pia utakuwa tunadhani pia utayafanya mengine. Utayafanya na mengine. Yapi? Ya kupunguza nini? Nywele za siri. Ahsan. Na hili kwa wale ambao wameoa, hususan wake wa kimwambao, wake wa kimwambao, yani wa ukanda huu wa pwani huu, huwa kila Alhamis wake zao wanawafanyia usafi kwa ajili ya kuamkia siku ya Aljumaa. Wanasingwa, na huwezi ukasingwa. Unacheka mso mdogo wewe, wachekaje sasa darasani, alafu mtoto mdogo? Basi wache huko, ashatuharibia. Tayib, anasema rahimahullah, anasema Sheikh Albani rahimahullah, fa idha talat akthar, zikirefuka nywele hizo au kucha hizo kwa kiasi kikubwa, maanaha itakuwa maana yake annahu khalafa at-tawqit ash-shar'iyya, amekwenda kinyume huyu mait na ule wakati uliowekwa kisharia wa yeye kufanya usafi. Fayakunu muakhadhan shar'a, hivyo atachukuliwa kiadhabu kisharia, atachukuliwa huyu mait kiadhabu kisharia. Fahal yunjihi min dhalika an yati rajulun fayatla au fayattali'u ala auratihi, ikiwa huyu ameshakhalif maelekezo yaliyowekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa kisharia kwa kosa hilo, je, ataokoka kweli huyu kwa kuja mtu aliyemwangalia sehemu zake akaona mukhalafa ule akamnyoa nywele zake zile? Je, hili la huyu mtu aliyekuja akayafanya haya kwa niaba ya mait, tendo lake hili litamfanya huyu mait aokoke? Swala Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, akiwa na maana kwamba halipo kwanza kisheria jambo la kukata kucha wala kupunguza sharubu wala kukata nywele wala kumkata mait sehemu zake za siri, kwa maana ya kumpunguza sehemu zake za siri au kumnyoa sehemu zake za siri. Hilo halipo kisheria wa halina asili. Kwa hiyo ameungana na jumhuri ya ahli ilmi, ukitoa alhanabila ambao hili lipo katika mufradati madhhabihim dhahir. Naam. Kwa Sheikh Albani hapa amepingana na Sheikh Ibn Baz Al-Hanbali rahmatullahi alayhi.
Anasema la 13, taqlimu adhafiri almaiti wa halqu anatihi, kama ilivyotajwa katika Almudawwana, Almudawwanatu al-Kubra lilimami Malik. Almudawwana ni kitabu tegemezi kwa Malikia baada ya Muwatta ya Imam Malik. Malikia wana kitabu, lakini kikubwa ni kitabu cha imamu wao kwanza, Almuwatta. Baada ya Almuwatta kwao wao ni Almudawwana. Ndani yake kuna maswali na majawabu yanayohusiana na masaili ya kifiqhi kwa mujibu wa fatawa alizozitoa al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi al-Yamani thumma al-Madani rahimahullah. La 14 katika mambo ya bid'a, idkhalu al-qutni fi duburihi wa halqihi wa anfihi. Idkhalu al-qutni, kutumbukiza pamba, al-qutn, fi duburihi, katika dubur ya mayit, tupu yake ya nyuma wakawa wanatia pamba, wa halqihi, na koo lake, wa anfihi, na pua yake. Haya ni katika mambo ya bid'a ambayo wameyaiga watu Waislamu kuwaiga Mayahudi na Manasara. Maiti za Kinasara ndizo ambazo tunaziona wanatia mapamba katika pua za marehemu za maiti zao. Lakini katika hashia Sheikh ametoa tanbih, anasema qultu illa fi ahwali nadira, nimesema isipokuwa katika hali chache, ka an yakuna fil maiti illa, kama kana kwamba itakapotokea kwa maiti kwamba ana dosari, yukhsha maaha, huchelewa, watu wanachelea kwa dosari hiyo, khuruju shay minhu, kutoka kitu, kikatoka kitu katika dosari hiyo, yulawithu alkafan, ambacho kitapelekea kuchafua sanda, au yunajisuhu, au kuitia najis. Kwa maana maiti ana tobo mathalan, ana tobo au kuna uwazi sehemu fulani, tutachelea damu itaendelea kuchuruzika au kinyesi kitaendelea kumtoka kwa mazingira yake yeye jinsi alivyo. Kwa tukaweka pamba hizo kwa lengo la dharura hiyo ambayo imemtokea. Ama pasi na kuwa na ila yoyote, maiti yuko safi kawaida, si sawa kumsomeka na kumchomeka mapamba kama wanavyofanya manasara kwa maiti zao. Hilo limetajwa kwenye Al-Mudawwana lilimam Malik, La 15 katika mambo ya bid'a, ja'alu turabi fi ainai almaiti walqawlu inda dhalika la yamla'u ayna ibn adama illa turab, kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-Madkhal. Ja'alu turabi fi ainai almaiti, kuweka mchanga kwenye macho mawili ya maiti. Walqawlu inda dhalik, na wakati wa kufanya hayo kuweka mchanga, yule mwekaji anasema haya maneno, la yamla'u ayna ibn adama illa turab, la yamla'u ayna ibn adama illa turab, hakuna kitakachojaza jicho la mwanadamu isipokuwa mchanga. Kana kwamba wanaikusudia ile hadith aliyotaja alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Anas kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kana libni adama wadiyani min malin labtagha wadiyan thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Hadithi sahihi, lakini haina maana haya wanaoyafanya hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith anasema law kana libni adama wadiyani min mali, lau mwanadamu angelikuwa na wadi, jangwa au majangwa mawili, wadiani, majangwa mawili ya mali. Jangwa hili limejaa mali zake, jangwa hili limejaa mali zake. Labtagha wadiyan thalithan, basi mwanadamu jinsi alivyoumbwa angelitaka apate jingine la tatu. Kwa maana na mwenye matatu kibinadamu angelitamani apate jingine la nne. Ndivyo alivyo mwanadamu, hatosheki katika mali.
Kweli si kweli? Kama tajiri ana mali, lakini akifuatwa na mtu, maana kuna biashara hii tukifanya iko, hebu nipe mahesabu yake, atataka pia. Akija mwingine, hebu niambie, ipe maelekezo yake, tunafanyaje hapa? Ndivyo alivyo mwanadamu, na hii ni hulka yake aliyoumbiwa. Akasema na hakuna kitakachojaza tumbo la mwanadamu isipokuwa udongo changa. Akishaingia kaburini pale jambo limekwisha. Na Allah hutubu, kwa maana hukubali toba, yatubu Allah, hukubali toba Allah kwa atakayetubu. Sasa neno hili la yamla'u aina ibni adama illa turab, kana kwamba wamelitohoa kule kwenye ile hadithi, wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Lakini tendo hili la kuweka mchanga katika macho ya mayit na kuyasema haya maneno ni katika mambo ya bid'a ambayo hayana ushahidi wala dalili kutoka katika sharia.